Hello wapenzi watazamaji, welcome to Jifunze Kiingereza na Dorothy. In this lesson au katika somo hili, tutaendelea kujifunza kuhusu kitenzi cha Kiingereza to like ambacho kinatumiwa kuzungumzia vitu tunavyovipenda. Kama hujaangalia somo la 9, hakikisha umeangalia somo la 9 kwanza kabla hujaangalia somo hili la leo. Leo au today tutajifunza jinsi ya kuuliza na kujibu maswali tukitumia kitenzi cha Kiingereza to like. Kwa mfano, tutajifunza kuuliza labda, je, wewe unapenda kahawa? Alafu tutajifunza kujibu sasa, ndio mimi napenda kahawa au hapana mimi sipendi kahawa. My name is Dorothy, karibuni sana. Kwenye somo la 9 tulijifunza kwamba kama unataka kutumia kitenzi cha Kiingereza to like, maneno yote utakayotumia lazima yawe kwenye mfumo wa wingi au lazima uwe unaongelea vitu kwa ujumla. Kwa mfano, ndizi kwa Kiingereza ni banana, yani ndizi moja. Lakini kama ni fungu la ndizi au ndizi nyingi utasema bananas. Ukitaka kusema mimi napenda ndizi kwa Kiingereza utasema I like bananas. Hutasema I like banana. Utasema I like bananas. Repeat after me au rudia baada yangu. I like bananas. Haya, sasa tuanze somo letu la leo. Kama mnakumbuka, kwenye lugha ya Kiingereza kuna viwakilishi 6 muhimu sana. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyie na wao. Mimi ni I kwa Kiingereza, wewe ni you, yeye ni he au she, he kama ni mwanaume na she kama ni mwanamke, sisi ni we, nyie ni you na wao ni they. Kama mnavyoona kwenye picha, mimi napenda kwa Kiingereza ni I like, wewe unapenda ni you like, yeye anapenda ni he au she likes. He kama ni mwanaume na she kama ni mwanamke. Sisi tunapenda kwa Kiingereza ni we like. Nyie mnapenda kwa Kiingereza ni you like na wao wanapenda ni they like. Kahawa kwa Kiingereza ni coffee. Tukitaka kutumia hili neno kama mfano na tuseme unataka kusema wao wanapenda kahawa, kwa Kiingereza utasema they like coffee. Au kama unataka kusema sisi tunapenda kahawa, kwa Kiingereza utasema we like coffee. Haya, sasa tujifunze jinsi ya kuuliza maswali tukitumia kitenzi cha Kiingereza to like. Ukitaka kumuuliza mtu kama anapenda kitu chochote kwa Kiingereza, lazima uanzishe sentensi yako na neno do. Do you like coffee? Do you like tea? Do you like oranges? Haya, sasa tufanye mazoezi na maneno mengine. Rudia baada yangu au repeat after me kwa Kiingereza. Do you like meat? Do you like milk? Do you like eggs? Do you like sugar? Haya, sasa tujifunze kujibu maswali kwa Kiingereza. Mtu akikuuliza kama unapenda kahawa, yani do you like coffee kwa Kiingereza, na kweli unapenda kahawa, utasema yes, I like coffee. Yes, I like coffee. Vile vile mtu akikuuliza kama unapenda chai na kweli unapenda chai, utasema yes, I like tea. Rudia baada yangu. Yes, I like tea. Very nice. Mtu akikuuliza kama unapenda kahawa kwa Kiingereza, yani do you like coffee, na hupendi kahawa, utasema no, I do not like coffee. Lazima uanzishe sentensi yako na no, alafu uweke do not katikati ya I na have kwenye sentensi yako. No, I do not like coffee. Vile vile unaweza ukasema no, I do not like tea. Yani hapana, mimi sipendi chai. No, I do not like tea. Haya, sasa tujifunze kuuliza maswali tukitumia viwakilishi vingine. Ukitaka kuuliza maswali ukitumia kitenzi cha Kiingereza to like, utajenga maswali yako ifuatavyo. Tukitumia mfano wetu wa kahawa, do I like coffee? Ni je, mimi napenda kahawa? Do you like coffee?
Ni je, wewe unapenda kahawa? Does he like coffee? Ni je, yeye anapenda kahawa kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke utasema does she like coffee? Yani je, yeye anapenda kahawa? Do we like coffee? Je, sisi tunapenda kahawa? Do you like coffee? Je, nyie mnapenda kahawa? Do they like coffee? Je, wao wanapenda kahawa? Na kama unataka kujibu maswali utasema yes, I like coffee. Ndiyo, mimi napenda kahawa. Yes, you like coffee. Ndiyo, wewe unapenda kahawa. Yes, he likes coffee. Ndiyo, yeye anapenda kahawa kama ni mwanaume. Yes, she likes coffee. Ndiyo, yeye anapenda kahawa kama ni mwanamke. Yes, we like coffee. Ndiyo, sisi tunapenda kahawa. Yes, you like coffee. Ndiyo, nyie mnapenda kahawa. Yes, they like coffee. Ndiyo, wao wanapenda kahawa. Na kama tunataka kujibu kwa kusema hapana, tutasema no, I do not like coffee. No, you do not like coffee. No, he does not like coffee. No, she does not like coffee. No, we do not like coffee. No, you do not like coffee. No, they do not like coffee. Tumetumia neno kahawa kama mfano wetu, lakini unaweza kutumia neno lolote mwishoni mwa sentensi yako. Hakikisha tu kwamba hilo neno liko kwenye mfumo wa wingi au unaongelea vitu kwa ujumla. Haya wapenzi watazamaji, tumemaliza somo letu la leo, lakini jaribu kuangalia hii video zaidi ya mara moja ili uweze kupata mazoezi ya kujenga sentensi zako kwa Kiingereza. Kama kawaida, maswali yanakaribishwa chini kwenye comments, na pia usisahau kusubscribe, kushare na kunifuata kwenye Instagram. My name is Dorothy, mpaka siku nyingine, bye!